Na nafasi yako kwa watu wa boli ni ipi?
Okay, kwa majina naitwa Kamna Shomari Makele. Kwa watu wa boli mimi nasimama kama katibu wa timu, kwa maana ni baadhi ya waasisi wa hii timu, na lengo kuu la hii timu kama ambavyo tumeeleza awali ni kwa ajili ya kutoa fursa kwa vijana kuweza kuonyesha talents zao, lakini pia kwa karibu kuwachukua. Unajua watu wa boli na mahusiano kidogo na TRA, kwa hiyo kuna watumishi wa TRA ambao wanakosa fursa ya kucheza kwenye mechi za ushindani. Kwa hiyo tunawachukua pia tunawaweka kwenye watu wa boli wanacheza mechi za mtaani kama hivi, ili wakirudi hata kwenye taasisi kule kwenye mashindano ya watumishi wanakuwa wana extra advantage. Kwa hiyo ina mahusiano wa namna hiyo, lakini watu wa boli ni timu ambayo inajitegemea na inapatikana maeneo ya Kurasini kwenye viwanja vya TRA.
Bwana ni Dula kumwita Abdalla kumwita Dula. Mimi binafsi nimeshuhudia mashindano yaliyoshirikisha TRA uwanja wa Uhuru kama sikosei mwaka jana, na nimesha Samia Cup na nimeshiriki kuiona mechi TRA ikicheza kwenye baadhi ya michezo ya pale uwanja wa chuo kikuu pale.
Jana, yes, Samia Cup. Yeah, ile JSSL tulichukua pia mwaka jana.
Mechi zile bwana ndio huyu huyu. Si unaona kaka? Sasa mashindano yote niwe mkweli, mlikuwa mna vijana bora sana. Nataka uniambie siri ya TRA, changanya hapo TRA na timu yako.
Na hiyo watu wa boli. Okay.
TRA kuwa bora vile, nini ambacho mnapataje timu bora vile, na ni timu na ni taasisi ya serikali ambayo watu wanakaa kazini muda mrefu vitambi, lakini vijana wenu wa moto sana. Nini siri?
Kwanza siri ya mafanikio kwanza ni uongozi wetu. Management ya TRA inatoa nafasi kwa watumishi kuweza kufanya mazoezi. Na lengo la awali lilikuwa ni kwamba mtumishi kwa sababu anakaa sana muda mrefu kwenye kazi zetu hizi za kutumia kompyuta na nini, ni rahisi sana kupata maradhi haya. Sawa. Kwa hiyo wakasema okay, watu wafanye mazoezi ili kuepuka maradhi ambapo taasisi imekuwa ikitumia gharama kubwa sana kuwatibu watumishi wake. Lakini ndani yake wakazaliwa watu ambao sasa wana vipaji. Yaani kutoka kwenye mazoezi tu ya kujenga afya ikaonekana kuna watu wana vipaji na wanaweza waka showcase vipaji vyao kwenye mashindano. Kwa hiyo taasisi ikaamua mwaka 2018 taasisi ianze kushiriki mashindano ya kitaifa. Kwa hiyo hivi tunavyozungumza sisi kama TRA tunashiriki mashindano ya Mei Mosi kitaifa, tunashiriki mashindano ya Shimuta kitaifa, lakini pia Dar es Salaam tunashiriki mashindano ya aina tatu. Tunashiriki mashindano ya DSSL watumishi wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini tunashiriki pia ligi ya veterani ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ukijumlisha kwenye mashindano ya Shimuta hayo tumeshashiriki sasa hivi miaka 6 na tumechukua kombe mara 4. Kwa hiyo as we speak tumeshachukua back to back mara 2. Kwa hiyo sasa tukaona TRA kama TRA inachukua watumishi watupu inashiriki mashindano ya watumishi. Sasa tuna wachezaji wetu wanakosa fursa ya kucheza mashindano ambayo sio ya watumishi. Kwa hiyo zeni ikaja idea, kwa nini sisi tusitoe fursa kwa vijana wetu wa maeneo ya Kurasini pale na watumishi wa TRA tuungane pamoja, tuwe na timu ambayo tunaweza tukashiriki hata mashindano ambayo hayahitaji taasisi kushiriki. Kwa hiyo tunatoa fursa kwa vijana wadogo kuweza kufanya mazoezi, lakini pia tuna uongozi wa, pamoja na uongozi wa taasisi tuna uongozi wa watumishi ambao sisi ni wapenda michezo. Kwa hiyo tunatumia muda wetu mwingi katika kuwasimamia vijana na tunatoa nafasi kwa vijana wenye talents. Sisi kwetu hakuna kiingilio. Talent yako ndio inakupa nafasi ya kuja watu wa boli, talent yako ndio inakupa nafasi ya kucheza. Na hatuna kitu kingine chochote tunachohitaji ni wewe kutoa burudani, na mtu yoyote akitaka vijana wetu muda wowote, hatuna restriction yoyote. Ukihitaji tunakuja kutuona, tunakuruhusu waende wakaendeleze vipaji vyao. Kwa hiyo tumetoa fursa hizo kwa vijana wengi na tunaendelea kuchukua vijana wengine na kuwapa nafasi ya kuonyesha vipaji vyao. Lakini pia usisahau mamlaka ni taasisi pekee ambayo ndani ya Tanzania kwa sasa hivi imewekeza si chini ya bilioni 2 kutengeneza sports center iko pale Kurasini, ambayo sasa hivi inatumiwa na Yanga, inatumiwa Taifa Stars na hii. Kwa hiyo kuna uwekezaji umefanyika mkubwa, ndio as a result unaona haya matokeo yanatokea, matokeo chanya. Kwa hiyo hata watu wa boli pia wana capitalize kwenye msingi ambao umeshawekwa na viongozi wetu pamoja na sisi watu wa michezo, ambapo kuna kiongozi wetu Bwana Abibu sijamuona hapa, mimi mwenyewe katibu na baadhi ya viongozi wengine. Basi timu zinaenda, tunamshukuru Mungu alhamdulillah.
Kwa sababu sikukuu ya mpira nchini tarehe 8, yani hata hamna mtu atakaye hapa ataulizwa hicho kitu. Hapa kuna mnyama Lunyasi Simba, hapa kuna mwananchi Kuala Lumpur Malaysia da Young Africans.
Sawa sawa.
Kwa namna ulivyotazama hizi timu zote kwenye hekaheka za kutafuta ubingwa, unaona mchezo tarehe 8 utakwenda kuwaje kati ya Yanga na Simba?
Simba. Yeah, it will be a tough game. It will be a tough game. Timu zote ukiziangalia za mabadiliko. Ungeniuliza swali hilo mwaka mmoja uliopita, yani jibu lingekuwa jepesi tu, Yanga anaenda kushinda.
Jibu lingekuwa nini?
Yanga anaenda kushinda obvious. Kwa sababu ni fact kwamba Yanga ilikuwa iko juu, Simba it was down kidogo. Lakini sasa hivi Simba imeimprove, na sio tu kwa Kuzungumza kiushabiki, lakini hata namba zinaonyesha the way wanavyo compete. Kwa hiyo ni game ambayo itaamuliwa na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, wale experienced, au mwalimu ambaye atakuja na plani ambayo atamsurprise mwalimu mwenzie katika, lakini tusitegemee mechi nyepesi. Mechi itakuwa ngumu, lakini slightly advantage inaangukia kwa Yanga kutokana na experience yake ya kushinda, anaingia na hiyo advantage, lakini still Simba anataka kuimprove kitu. Kwa hiyo mimi binafsi nategemea mechi ngumu. Sidhani kama margin itakuwa zaidi ya goli moja, either 2-1 au 1-0 au 1-0. Sitegemei mechi nyepesi.
Watu wa boli, malengo yenu nini kwenye mashindano?
Sisi watu wa boli tumekuja hapa, malengo yetu ya kwanza ni kuchukua kikombe kwa sababu sisi ni washindani, lakini la pili kutoa burudani. Nafikiri umeona leo kwa mara ya kwanza watu wameinuka sana kwenye viti. Kwa hiyo hiyo ndo maana neno lenyewe watu wa boli. Lakini mwisho wa siku pia kuruhusu vijana kuonyesha vipaji vyao ili ikiwezekana waweze kupata timu na kusaidia maisha yao mengine yaendelee, especially wale ambao sio watumishi wa mamlaka.
Kanzu kali. Shukrani sana kwa mazungumzo. Mimi naitwa Isike.